Again. Remember me.
Huzuni, huzuni, huzuni. Huzuni imetanda katika kiwanda cha filamu na tamthilia nchini Mexico na duniani kwa ujumla baada ya kusambaa taarifa za kusikitisha za kifo cha mwigizaji mwanamama mkongwe Ana Ofelia Murguìa anayesifika kwa kushiriki filamu na tamthilia nyingi nchini Mexico na duniani, na wengi akiwa wamemjua kupitia filamu ya maudhui ya katuni ya Coco ya mwaka 2017 ambayo aliweka sauti katika uhusika wa Mama Coco. Akitangaza taarifa hiyo, katibu wa taasisi ya sanaa na utamaduni ya taifa la Mexico, Bwana Alejandro Frausto Guerrero, bila kutoa chanzo cha kifo, amenukuliwa akisema ya kuwa Bibi Ana ameacha pengo kubwa katika tasnia ya filamu na sanaa pamoja na utamaduni katika taifa hili la Mexico, na kuwa mwanamama huyo amefariki siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2023 akiwa na umri wa miaka 90. Ikumbukwe mapema mwaka 2023 mwezi Aprili, Bibi Ana alitunukiwa tuzo ya heshima nchini Mexico kwa mchango wake mahususi katika tasnia ya filamu na tamthilia nchini Mexico, tuzo aliyopewa na Chuo Kikuu cha Mexico. Na alipoulizwa na waandishi wa habari kwa nini ni yeye alipewa na sio mwanasanaa mwingine, Bibi Ana alinukuliwa akijibu ya kuwa, kwa nini mimi? Hii tasnia imekuwa moja ya maisha yangu, naipenda na ninaithamini kwa uhai wangu wote. Mwanamama Ana ameshiriki filamu 90 na tamthilia 70 enzi za uhai wake, ikiwemo Life Sentence ya mwaka 1979 na The Queen of Night ya mwaka 1994. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.